Hii ni Ayo TV na millardayo.com na hii ni taarifa kutokea mkoani Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kasim Majaliwa ametembelea mradi wa usafiri wa mabasi yaendayo haraka UDART unaotoa huduma kati ya Gerezani Kariakoo na Mbezi wilaya ya Ubungo na kukuta madudu mengi yakiwamo ya ukusanyaji wa nauli ambao haufanyi kwa kielektroniki na magari yao mengi kuwa mabovu huku vipuri vyake vikiwa havipo kwenye magari hayo. Amebaini baada ya kutembelea kituo cha mabasi yaendayo haraka, yani mwendokasi cha Gerezani Kariakoo na kukuta ukataji wa tiketi ukiwa unafanyika kwa njia ya kawaida tofauti na ulipaji kwa njia ya kielektroniki ambayo mapato yake yanakuwa katika mtandao na yanaweza kuwekwa katika kumbukumbu, huku kwa miaka isiyopungua 5, akisema kampuni hiyo haijawahi kununua magari mapya wala kurekebisha mfumo wa ukatishaji wa tiketi kwa njia ya kielektroniki ili uweze kufanya kazi vizuri.
Ambayo inadumu mpaka leo.
Walipogombana system hii ikaacha kufanya kazi kwa sababu yule alikuwa hajalipwa.
Niambie, mapato tunayopata hapa kila siku ndio sahihi,
Mapato kupitia manual systems yanaweza kuwa na upotevu, hayawezi kulingana na ukiwa na mfumo ambao unatumia electronic.
na hasa kwa mtindo ule,
Ndio manual system huwa
na nyinyi mnajua kwamba hapa tunaibiwa
tunajua ni ina weakness hiyo.
kwa miaka yote hii. Kwa nini hamkutafuta njia nyingine?
Ndio hiyo mkuu tulioamua kutumia kujenga mfumo wa serikali.
Haiwezekani. Wewe si una miaka mingapi hapa?
Huu ni mwaka wa 5.
Mwaka wa 5.
Ndio
Ulikuwa hujui tatizo hili?
nalifahamu.
Wewe mwenyewe ulichukua jitihada gani kuiambia serikali hili? Tumeshakaa vikao vingapi?
Ndio tulifanya juhudi, ndio tukaanza kujenga mfumo.
Sio kwa miaka 5. Kama miaka 5 yote hakuna jambo lolote la mabadiliko la mifumo, haiwezekani. Huyo anajenga mfumo miaka 2 ni nani? Ni mfumo unajengwa miaka mingapi?
Mpaka sasa wanamaliza mwaka huu.
Hapana, hapana. Haiwezekani. Hapa tunapoteza fedha. Na ni kwa sababu mnatumia mtambo ule, lakini pia wenzako wanatumia mtambo mwingine. Na hakuna mahali pana cheki elektroniki. Tumeelewa ninachokisema?
Ndio.
Ndio. Yule umekuta zile zimeprintiwa ziko furushi pembeni. Mashine ipo. Mtu ananunua hizi. Kwa nini asichukue zake alizokuja nazo akawa anaziuza hizo badala na zetu? Niambie wewe, toka umeingia leo umenunua mabasi mangapi?
Mabasi 140 mpaka sasa.
Ulionunua wewe baada ya hayo 140 tuliyaleta kwa mara ya kwanza. Wewe umeongeza mangapi kati ya mabasi ambayo yameharibika hayo? Mpaka sasa hizi mabasi yalikuwa barabarani mangapi?
Mpaka sasa bado yako 140 na mengine yaliyo barabarani yanafika kwenye 100, 110, inategemea, na mengine ni mabovu.
Barabarani. Barabarani. Hayo mengine mmesha replace, mmenunua mengine.
Hapana.
Kwa nini? Hamna fedha.
Ni kwamba kuna mabasi mengine mtoa huduma aliagiza mabasi 70 yana mgogoro.
Yale yana mgogoro na anakwenda kuyaona.
Ndio.
Wewe umenunua kutokana na mapato unayopata. Sasa hizi wananchi wanahangaika huko, mabasi hayatoshi. Nenda Kimara pale watu wanaingia dirishani. Kwa sababu haamini kama basi hili likitoka litakuja jingine kwa sababu ya uchache. Wewe una miaka 5 umenunua mabasi mangapi kwa mapato unayopata hapa? Niambie.
Hapana.
Una fedha ya kununua mabasi?
Sina fedha.
Una fedha kwa sababu tunaibiwa hapa na wewe upo tu. Una miaka 5 upo tu, hujanunua basi hata moja na basi yanaharibika na wananchi wanahangaika. Huu mradi huu sasa tunaelekea kufa. Kuna maendeleo hapa? Kuna maendeleo hapa?
Hapana.
Si unaenda kufa huu chini ya usimamizi wako. Bado upo tu. Wala kuteua nani? Unateuliwa na nani?
Na waziri wa nchi.
Waziri wa nchi ndio aliyekuteua.
Ndio.
Kwa nini ukuache hapo uendelee alafu nani mradi wetu ufe? Kwa nini ukuache hapa na mradi wetu uweze kufa? Mradi unakufa. Miaka 5 mabasi yanapungua, abiria wanahangaika. Huu mradi unakuja, mataifa mengi yanakuja kujifunza, wanakuja kujifunza kwa umekufa. Tuliujenga mradi huu kuondoa matatizo ya usafiri jijini Dar es Salaam. Leo haujafikia malengo chini ya uongozi wako. Management mpo hapa.
Wewe una miaka 5 hapa, UDART haina maendeleo. Kwa nini uko hapa? Mabasi yanaharibika. Tena naenda Kurasini kuona kule mnang'oa vipuri kutoka basi hili mnapeleka hili. Ili na lenyewe liharibike. Hamna fedha kununua. Kwa nini msiongeze mabasi? Na mnakusanya fedha kila siku. Kwani basi moja shilingi ngapi? Nakuuliza.
Mheshimiwa, mpango uliokuwepo ni wa kufanya zabuni ya.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Zabuni ungeweza kuziitisha. Kama management yako mbovu, huwezi kuitisha zabuni. Na kwa sababu huna fedha na huwezi kuwa na mabasi hapa. Unashindwa kununua mabasi kwa sababu huna fedha. Na mfumo ule wa kukusanya lazima tutaibiwa. Kwa nini pale mnunuzi anapokwenda tiketi yake isitoke kwenye mashine? Nyie mnazitoa mnarundika pembeni, na muuzaji yule anakuja na mzigo wa tiketi zake, anaanza kuuza za kwake, alafu zinakuja za kwenu. Tuna uzoefu. Uwanja wa Taifa tulianza na mfumo huo, tumeibiwa sana. Wewe bado unaendelea nao, kote tumebadilisha, wewe bado unaendelea na bado upo, tunaibiwa na wewe upo. Wewe ni msimamizi mzuri. Ile fedha kuikopa maana ni ya kwetu, ya Watanzania, na waliridhia ili mradi huu upunguze tatizo la mabasi Dar es Salaam. Leo hakuna kupunguza tatizo, na watu wameamua kuacha kusafiri mabasi haya kwa sababu ni ya vurugu. Kuna utulivu tena. Tumekaribisha nchi tofauti hapa kuja kujifunza Tanzania na mradi wetu. Leo mnauua, alafu tathmini yao utakuja kufanyia wapi? Unataka sisi tutoke tukajifunze kwao? Hatuwezi kuwa na utamaduni, tumeshabadilika huko tunakotupeleka. Shirika limekushinda hili. Mtu akisemewa aseme shirika limenishinda. Sema. Miaka 5 hujafanya kazi yote. Sema. Sema. Unataka kuniambia mafanikio hapa? Kuna mafanikio hapa. Tuambie kabisa hadharani kwamba shirika limenishinda. Ili ukae pembeni. Sema. Sio kuweka hapo. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Umefanya nini hapa? Kama sio kuua, umeendeleza umeua. Umeendeleza umeua. Jibu swali moja tu. Umeendeleza umeua. Na kuuliza, unaendeleza au unazidi kuua shirika? Tumekupa mabasi 140. Leo baki 100. Hayo 100 yenyewe yanasuasua. Hayo mengine yaliyoharibika ndio mmeyatupa huku, mnasema gearbox, kumbe magari yameshachakaa.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Yes, ni kweli. Sasa tushamaliza. Haya, twende kule tukaone yadi nyingine. Hapa tushamaliza maneno.